Kabla sijamleta mgombea wetu wa urais ambaye mimi huwa napenda nimpe nafasi kubwa zaidi azungumze zaidi yeye, kwa sababu ndio mdau wetu mkubwa katika msafara huu, niseme kidogo tu niwasalimie ndugu zangu wa Ifakara. Katika mfumo wa vyama vingi vya siasa kuna utendaji wa serikali unaotegemea sana mamlaka ya juu. Kuna mtu mmoja aliniuliza hapa, mna wagombea ubunge wangapi? Lakini je, mna mgombea ubunge katika jimbo hili? Majibu yake ni haya: uwe na mbunge, uwe na diwani, uwe na mwenyekiti wa kijiji, uwe na mwenyekiti wa mtaa. Hata ukitamba kwamba sera yangu mimi mkinichagua nitajenga barabara, nitajenga kisima, unajidanganya, unapoteza muda wako. Na hii ndiyo kwa miaka yote toka mfumo wa vyama vingi uingie mpaka leo. Umewekwa mtego. Wenzetu waliotangulia wanasema wakija wanasiasa waambieni, wawaambie sera yao, wawaambie uchaguzi. Tena sehemu nyingine wanasema wasizungumzie mambo ya watu, wazungumzie sera yao. Lakini nataka niwaambie kitu ambacho mlikuwa hamkijui. Hivi diwani kwa mfano au mbunge akikwambia atajenga barabara, tumia tu akili ya kuzaliwa, anajenga barabara kutoka wapi? Anapata pesa kutoka wapi ya kujenga barabara? Ilitokea mwaka 1996 jimbo la Temeke, alikuwa mbunge mmoja anaitwa Augustine Lyatonga Mrema. Aliingia kuwa mbunge katika uchaguzi mdogo. Mrema alikwenda kuomba nako kujua, akapata katapia kwa ajili ya kutengeneza barabara za halmashauri ya Temeke. Kilichotokea, aliambiwa yeye hana mamlaka hayo, kwa sababu mipango yote ya maendeleo katika nchi yetu kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye ngazi ya mikoa, mwenye mamlaka ni chama kilichoshinda uchaguzi mkuu. Mheshimiwa mgombea, narudia tena sehemu hiyo. Msiwalaumu wagombea wa ubunge, msiwalaumu madiwani, msiwalaumu viongozi wa serikali ya mtaa. Hawana uwezo wa kufanya chochote kama chama chake hakijachukua madaraka ya nchi hii. Maana yake ni kwamba ili mambo yaende, mnalazimika kubadilisha pale kichwani. Leo hata akiwa mgombea hapa mbunge wa chama cha upinzani, wakati wa kufanya shughuli zake akienda pale kwa mkurugenzi, mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio mwenye dhamana ya kuleta maendeleo katika nchi hii, ndio msimamizi wa rasilimali fedha kutoka hazina ya serikali kuja katika halmashauri kufanya miradi yote ya maendeleo, anasema yeye yuko pale kutekeleza ilani ya chama kilichoshinda nafasi ya urais. Ndio maana tunataka tuwaombe sana, na nataka hii mwijue, mkitusaidia tukapata kubadilisha pale juu, ndio haya mambo yote yatakwenda. Vinginevyo hakuna maana yoyote ambayo na hii ndio maana tuna miaka 30 tangu mfumo wa vyama vingi umeingia, lakini hatuwezi kufanikiwa kubadilisha zile ndoto, ile mitazamo yetu kutoka katika mitazamo ya Chama cha Mapinduzi ambao kwa miaka 63 nchi hii ipo kwenye mikono yao mpaka kufikia leo. Wakati fulani nilikuwa namsikiza Mzee Magufuli marehemu, Mungu amweke mahali pema. Alikuwa anasema nchi hii imeliwa sana, nchi imeibiwa sana, tumeibiwa sana. Nikauliza, katuibia nani? Toka uhuru nchi hii ipo kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mwaka hata mmoja kwa miaka yote 60 nchi hii ilitawaliwa na chama kingine. Kama hivyo ndivyo maana yake, ukisema nchi hii inaibiwa, wanaotuibia ni nani? Rais wa kwanza Mzee Nyerere, kaja Mzee Mwinyi, kaja Mzee Mkapa, kaja Kaka Jakaya, kaja Mzee Magu, leo yuko bi mkubwa. Chama gani kingine cha siasa kiliwahi kuchukua madaraka katika nchi hii kikaenda na huo wizi? Sasa kama wenyewe walisema nchi hii inaibiwa sana, mnataka aje malaika wawaambie? Sijui mnanielewa? Mnataka malaika ndio aseme? Ni nafasi yenu tarehe 29 kufanya mabadiliko kwenye ngazi ya juu. Ndio maana mimi natembea na Kingunge Ngombale Mwiru kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, nchi nzima. Nawaambia ili mfanye mabadiliko, Ili twende tufanye mambo ambayo yatakwenda kutubadilishia taswira ya nchi yetu. Vinginevyo mtachagua mbunge leo, kesho anaenda kuunga juhudi. Mtachagua diwani leo, kesho anakwenda kuunga juhudi. Hamwezi kufanikiwa. Na hata akifanikiwa kuchaguliwa hawezi kubadili chochote, kwa sababu mkurugenzi wa halmashauri anasema yupo kwa halmashauri kutekeleza ilani ya chama kilichoshinda. Na waombeni sana tarehe 29 ili tulete maana ya kuanza kwa hiki chama ni kumchagua Kingunge Ngombale Mwiru. Mkimchagua Kingunge Ngombale Mwiru, mmejichagua wenyewe. Hiki ni chama chenu. Ili tukajipiganie kule, tunatakiwa tupeleke watu kutoka katika chama chenu wenyewe. Leo bunge lenu liliopo pale, siku ukisikia bajeti ya kilimo inasomwa, watu wanapata nafasi ya kwenda kuvuta sigara, watu wanakwenda kunywa chai kwenye mgahawa wa bunge. Yaani wanaona kwamba ni bajeti inazungumzia bajeti ya watu ambao wao hawaoni kama kuna umuhimu wao. Na hiyo mtaona, hebu tazama, wewe unalima mazao ya biashara. Biashara yoyote anayefanya biashara ndo anajua gharama yake. Anajua biashara hii nanunua bei hii, nitauza bei hii, faida nitapata kiasi hiki. Sasa leo unalima wewe zao la biashara, alafu hilo zao la biashara anatokea mjinga mmoja anaitwa waziri ndio anapanga msimu wa kilimo 2025-26 pamba shilingi 550, korosho shilingi 245, sijui ufuta bei fulani. Anawezaje kujua kwamba mkulima huyu ametumia kiasi gani kuzalisha na kwamba tukipanga bei hiyo shilingi 2000 atapata faida kiasi fulani? Hivi inawezekanaje wewe una kiwanda chako unazalisha labda nguo, alafu mtu mwingine ndo apange mita moja ya kanga iuze bei fulani? Anajua vipi kwamba gharama ulizotumia na kiasi ambacho yeye anataka uuze? Kwa kuona hiyo, ndio maana tukasema twende tukajisemee wenyewe. Kwa miaka 60 mkulima hajapata mtu wa kumsemea. Na tukizungumzia kusema, tuzungumzie kwenye bunge peke yake, tunazungumzia kuwa na mamlaka pale juu, mwenye uwezo wa kuamua kuanzia leo 1 2 3 4. Kuanzia leo jambo hili likae hivi. Tumeona tulete kiongozi wa juu aweze kwenda kutusemea, na anapokwenda kusema anasema kwa niaba yetu. Kwa hiyo chama hiki ni chama chenu. Mchagueni Kingunge Ngombale Mwiru, mtakuwa mmejichagua wenyewe. Mkitudharau sisi, mmejidharau wenyewe. Sisi tupo kwa ajili ya kutupigania haki yetu. Hakuna mtu anasimama mbele juu ya wakulima. Wakulima wanaonekana ni watu ambao wa mwisho katika nchi. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, na mimi napenda kumpa nafasi zaidi mgombea ili ajieleze vizuri. Mheshimiwa Ngombale Mwiru, karibu sana. Njoo uzungumze na watu wa Ifakara, uombe kura, uwaeleze kwa nini wakuchague na wasichague wagombea wa vyama vingine.